Niseme tu safari imekuwa nzuri japo ni ngumu kutokana na muda ambao tumetoka Dar es Salaam na muda ambao tumefika Addis na muda ambao tumefika hapa saa hizi, lakini kikubwa tumefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Naamini kabisa klabu ya Simba itafanya lile ambalo limewaleta hapa na kuwafurahisha Watanzania.
Tukija kuzungumzia swala zima la mapokezi, mmeshuhudia hapa?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi ambaye amekesha usiku wa manane kutupokea pale Cairo, airport ya Cairo na kuhakikisha tunaondoka pale. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini pia niwashukuru hata wenyeji kwa maana ya usalama. Kwa maana unasema kama unavyoona hapa tumekuwa na askari wa kutosha kuhakikisha tunafika sehemu salama, kitu ambacho mimi binafsi sikutarajia sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wamekuwa waungwana, wamekuwa wakarimu mpaka tunaingia hotelini hakuna tatizo lolote. Sijui hapo ya mbele, lakini kama mambo yatakwenda hivi kama ambavyo wametupokea, basi naamini kuna jambo linaenda kutokea kesho kutwa.
Ha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.